Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Aprili 26. Na yapo mengi ambayo yameandikwa katika kurasa mbalimbali.
Na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, mvua ya maafa, watu saba wapoteza maisha kwa kusombwa na mafuriko, wamo watoto watatu wa familia moja, vifo vyafikia 162, Majaliwa atoa maagizo 14, hali ni tete, wananchi wanahaha, gharama za maisha zinazidi kupanda, miundombinu inazidi kuharibiwa na hali iko hivyo. Lakini ziko takwimu za jumla hapa ambazo zinaonyesha idadi ya vifo mpaka kufikia jana vilivyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo vifo saba vimetokea jana pekee, jana tu peke yake vifo saba vimetokea mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo tangu mvua hizi zimeanza kunyesha idadi ya vifo imefikia 162 watu ambao wamepoteza maisha kutokana na mvua hizi kwa mujibu wa majumuisho haya ya takwimu ambayo yamefanywa na Mwananchi. Na hapa inaonekana pia baadhi ya maeneo kuna kwa mfano kule Malinyi hali ni mbaya, moja ya kingo za barabara zikiwa zimekatika kutokana na mvua. Lakini Dar es Salaam maji yamezingira nyumba katika eneo la Kigogo Sambusa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Watu wa Kigogo huko pia hali si hali, lakini pia maeneo mengine mengi tu hali pia na yenyewe ni mbaya. Lakini pia baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamelazimika kuhama. Ukiangalia kwa mfano kule Rau Moshi, askari wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wanashirikiana na wananchi, wanaonekana hapa wakiwa wamebeba mwili wa mwanaume uliopolewa kutoka katika eneo la mto Rau. Sasa pia wale watu ambao wanaishi karibu na mito, kwa mfano watu wanaishi pembezoni ya mto Rau kule Moshi, Rufiji na maeneo mengine ambayo ni karibu na mito, Kilombero kule tumeona wanahimizwa kuchukua tahadhari, na moja kati ya tahadhari ni kuhama pengine kwa muda katika kipindi hiki ambacho mvua zinazidi kunyesha, kwa sababu maafa ambayo yanaletwa na mvua hizi ni pamoja na kugharimu maisha ya watu na kama ambavyo wanatuambia hapa watu takriban 162 wamepoteza maisha yao kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Ni takwimu za kuogofya kidogo. Kwa hiyo inabidi pia sisi kama wananchi tunao wajibu wa kuchukua tahadhari na kuwasaidia pia wenzetu kuchukua tahadhari, lakini mamlaka pia zinahimizwa kwa maana hizi mamlaka za serikali za mitaa zinahimizwa pia kuwahamasisha wananchi kuchukua tahadhari kutokana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Lakini pia kwenye halmashauri tumemsikia pia waziri mkuu akitoa maelekezo kwa viongozi hawa wa halmashauri na viongozi wa mikoa na wilaya kufanya jukumu hilo la kuwaokoa wananchi, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa wale ambao wanaishi sehemu hatarishi kuhama. Ziko taarifa nyingine ambazo ziko hapa pia ikiwemo Samia au kabidhi muungano kwa vijana nchini. Amesema uimara na uendelevu wa muungano uko mikononi mwa vijana. Kwa hiyo vijana tuna wajibu wa kuulinda muungano kama ambavyo waliokabidhiwa wazee wetu wameulinda mpaka wamefikisha miaka 60, na sisi tuna wajibu wa kuulinda uwe na miaka mingine mingi zaidi. Dr. Nkoronko achambua maana halisi ya akili. Taipata zaidi pia makala hiyo. Lakini tukihama kwenye gazeti la Mwananchi tuangalie gazeti la Nipashe.
Katika Nipashe kubwa, utata waibuliwa wizara kuingilia zabuni ya bilioni 10, tenda yatenguliwa, akarejeshewa mzabuni yule yule kwa bei kubwa. TAKUKURU yachunguza vigogo wizarani pamoja na taasisi nyeti. Ndilo kubwa katika gazeti la Nipashe hii leo. Taarifa hii ikiendelea katika kurasa za ndani, kumeonekana na changamoto hapo katika masuala ya zabuni. Mbali na hiyo, mbaroni madai utoroshwaji wa chakula msaada mafuriko. Wakati watu wanapatiwa msaada wa vyakula katika mazingira ya mafuriko, wengine wanafanya utoroshaji wa chakula hicho cha msaada. Maafa mvua kila kona, na hapa inaonekana habari picha, daladala zikiwa zimetelekezwa baada ya kushindwa kupita kwenye mafuriko katika barabara ya Morogoro eneo la Jangwani, na hii ni jana hapa jijini Dar es Salaam. Lakini hata asubuhi ya leo nadhani barabara nyingi maji yalikuwa yametuama barabarani.
Yes.
Na katika maeneo kadhaa imeshuhudiwa hivyo. RC Dendego kikangoni kwa kauli yenye utata, Lakini wazazi wataka tamko la pamoja ufungaji wa shule. Waziri wa elimu alieleza kuhusiana na shule kuangalia busara kwa namna ambavyo mvua zinaendelea, kama kwa namna moja ama nyingine imeathiri ama inaweza ikaathiri wanafunzi, shule ziweze kufungwa, lakini inaonekana kwa upande wa wazazi wakiwa wanataka tamko litoke kwa pamoja na isiwe kama kuna baadhi ya shule bado wanafunzi wanaenda na wengine wanafunga kwa muda. Serikali na NMB kuboresha mifumo ukusanyaji wa mapato. Hizo ndizo taarifa ambazo zipo katika kurasa za mbele gazeti la Nipashe hii leo.
Haya, tukiachana na Nipashe tuangalie gazeti lingine tuone taarifa kubwa. Habari Leo linaandika kubwa kuhusu muungano miaka 60.
Yapo mambo kadhaa ambayo yameainishwa hapo. La kwanza ikiwa ni Samia asema unahitajika leo kama ulivyohitajika mwaka 1964. Swala pili ni ataja mambo matatu makubwa yaliyofanya udumu na uimarike. Swala tatu ataka siasa zijikite kudumisha mafanikio na vijana wawe walinzi wa muungano. Na swala nne, marais saba wa Afrika kuhudhuria sherehe katika uwanja wa Uhuru, na tayari tumeshuhudia baadhi ya marais wakiwasili hapa nchini kwa ajili ya kuungana na Watanzania katika maadhimisho haya ama sherehe hizi za muungano. Hilo likiwa ni kubwa. Dr. Mwinyi asifu wanawake mafanikio ya muungano. Karume asema uvumilivu chachu kudumu muungano. Mpango atoa agizo uzalishwaji wa simu janja, lakini mvua za El Nino zaua watu 155. Nape asema utashi wa Samia umekuza mawasiliano. Hayo ndio ambayo utayapata ndani ya gazeti la Habari Leo.
Haya, Habari Leo linaandika hivyo. Sasa tuangalie gazeti la Majira. Kubwa ni Majaliwa atoa maagizo mazito 14, Rais Mwinyi aumwagia sifa uongozi wa Samia, ALAT isaidie viongozi kulinda muungano, Mpango aagiza vijiji vyote viwe na mawasiliano ya simu, bajeti ya Wizara ya Nishati ya pita, Biteko atoa ahadi, PPRA na UNDP za saini mkataba wa bilioni 40, na makala kuhusu Rais Dr. Samia na Mwinyi na dhamira isiyotiliwa shaka ya ulinzi wa muungano utaipata hapo pia.
Haya ndio ambayo yapo katika gazeti hili la Majira. Tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele. Nini ambacho imeandika leo ikiwa ni Aprili 26. Tugeukie gazeti la Uhuru. Kubwa, Rais Samia ataja mambo matatu muhimu kudumu kwa muungano. Rais Mwinyi afunguka utendaji wa Rais Samia. Undugu Tanganyika na Zanzibar hauwezi kuvunjwa, asema hivyo Dr. Mpango. CCM yazisifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuimarisha muungano. Siku tano za kishindo Kinana mkoani Mara, na serikali yanunua x-ray za kidigitali zaidi ya 200.
Haya, tuangalie gazeti lingine tukiwa tunahitimisha baada ya Uhuru, tuhitimishe na gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la kule visiwani Zanzibar. Miaka 60 ya mafanikio, Dr. Samia aainisha maeneo yaliyodumisha muungano. Dr. Mwinyi asema muungano umeleta manufaa makubwa na muungano ni kipaumbele chetu CCM. Maneno ya Dr. Dimwa. Mvua zasababisha athari pamoja na vifo. Utapata zaidi pia taarifa hiyo katika gazeti la Zanzibar Leo. Na hapa bwana wasema miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Haya, tunaendelea kusherehekea siku hii ya Muungano. Tukamilishe hivyo na.